Rais wa Ukraine Volodymyr ZELENSKY ameapa kuwa Kiev itajibu baada ya nchi hiyo kushambuliwa tena na mashambulizi ya URUSI usiku wa manane. Amesema operesheni za uokoaji zinaendelea, lakini takriban watu 4 wameuawa na wengine 16 wamejeruhiwa katika mashambulizi hayo. URUSI ilitumia zaidi ya shabaha 90 za anga dhidi ya raia na miundombinu, amesema, ikiwa ni pamoja na drone 81, makombora ya kusafiri na makombora ya ballistic yanayorushwa kutoka angani. Tutajibu bila shaka kwa URUSI kwa hili na mashambulizi mengine yote. Uhalifu dhidi ya ubinadamu hauwezi kubaki bila kuadhibiwa, ZELENSKY amesema kwenye posti yake ya mtandao wa X. URUSI ilianzisha wimbi la pili la mashambulizi kote Ukraine usiku wa manane, siku moja baada ya mojawapo wa mashambulizi makubwa ya anga ya vita. Tahadhari za mashambulizi ya anga zilitolewa mapema Jumanne na milipuko ilisikika katika miji kadhaa. URUSI inasema silaha za usahihi za angani na baharini za masafa marefu zilitumika kushambulia vituo vya umeme na miundombinu inayohusiana kote nchini, ikiwemo Kiev, Lviv na mikoa ya Kharkiv na Odessa. Jeshi la ulinzi la anga la Ukraine limetoa onyo kuwa nchi nzima ipo hatarini kwa shambulio la silaha za ballistic. Naye rais wa Marekani Joe Biden amelaani mashambulizi hayo akisema Moscow haitofanikiwa kamwe katika vita vyake vinavyoendelea. Alisema Washington itaendelea kusaidia gridi ya nishati ya Ukraine. Na laani kwa maneno makali zaidi vita vinavyoendelea vya URUSI dhidi ya Ukraine na juhudi zake za kuwatumbukiza watu wa Ukraine katika giza, Biden alisema katika posti yake kwenye mtandao wa X. URUSI haitofanikiwa kamwe nchini Ukraine na roho ya watu wa Ukraine haitovunjika kamwe. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.